Kutokana na ukiukwaji wa sheria hiyo, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Nchini imedhamiria kufanya ukaguzi kwa waajiri mbalimbali nchini kote ili kubaini kama katika orodha za waajiri wao, yani payrolls, watakuwepo wanufaika wa mikopo ambao hawajaanza kurejesha. Ambapo mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Mikopo nchini Abdul Badru amezungumza na Star TV jijini Dar es Salaam kuzungumzia adhima hiyo.
Tunatafuta wadaiwa ambao wana pesa yetu mkononi takriban bilioni 285. Hii ni mikopo ambayo imeiva. Imeiva manake ni kwamba ilitakiwa kuwa imerudi ili isomeshe watu wengine, hawajairudisha. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tutakuwa na kampeni maalum, tutatangaza majina haya kwenye tovuti yetu na sehemu zingine ili kuweza kuwapata.
Badru amegusia pia hali ya ukusanyaji mikopo iliyoiva kutoka mwaka 2017 hadi mwaka 2018.
Tunaendelea na ukusanyaji. Lengo la mwaka huu tuliokuwa nao wa fedha 2017-18 ni bilioni 130, na mpaka sasa, mpaka mwezi wa Disemba tumekwisha kusanya bilioni 85 ambazo ni sawasawa na asilimia 66 ya lengo letu la mwaka huu.
Badru amegusia pia juu ya jumla ya wanafunzi 122,623 kuwa wamefanikiwa kupata mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 422.45. Imeelezwa kuwa katika mwaka wa masomo uliopita 2016-2017 jumla ya wanafunzi 112,409 walipangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 409.61. Kati ya hao wanafunzi 28,383 walikuwa wa mwaka wa kwanza na wengine 86,688 walikuwa wanaendelea na masomo. Waswahili wanasema dawa ya deni ni kulipa. Kiasi cha shilingi bilioni 285 kilichokopeshwa kwa wanafunzi wa miaka hiyo tangu bodi hii ianze kutoa huduma mwaka 1995 hakijarejeshwa, na hivyo wito umetolewa kuanza kurejeshwa kwa fedha hizo. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya bodi ya mikopo jijini Dar es Salaam, Ben Mwanantala, Star TV.